Mama mbele ya kanisa na katika madhehebu hii na katika kunena neno la Bwana. Asante, nashukuru hata session wenzangu. Kama wangekataa singesimama hapa. Bwana apewe sifa. Wangesema hapana, na wakisema hapana, mnajua pahali mtu anapelekwa. Asante session wenzangu kwa sababu ya kukubali nisimame tunene neno hili la Bwana na tutabarikiwa asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Tumesomewa vizuri sana. Asante wasomi wetu, ni vijana wetu tunalea. Ambia mwenzangu tuwalee. Tuwalee. Si wamefanya kazi mzuri? Wamesoma vizuri sana. Mbarikiwe Nikita na Mwangi na Muli, mbarikiwe, Bwana amtende mema. Tumesoma story ya Nehemia. Nehemia amekuwa ordained na Mungu, na ndiposa akaweza kufanya hiyo kazi, aliweza kutenda. Nehemia alikuwa mfanyikazi katika palace ya mfalme, na alikuwa anafanya kazi hiyo wakati mji wa Yerusalemu ulikuwa umeharibiwa. Kuta ya Yerusalemu ilikuwa imebomolewa, kuta ilikuwa imebomolewa yote, milango ikachomwa na moto, na ndiposa Nehemia akaweza kupewa jukumu na Bwana. Bwana apewe sifa. Bwana akikupea jukumu, akapewa jukumu. Na akiwa kule, kwa sababu alikuwa cup bearer, yaani alikuwa mtendaji kazi na alikuwa anapelekea mfalme divai. Bwana apewe sifa. Alikuwa cup bearer katika ikulu ya mfalme, na ikawa akipelekea mfalme divai, na mfalme akaona roho yake imeinama, ako na huzuni. Akiwa na huzuni, mfalme akamtazama na kusikia Nehemia ni mgonjwa. Akamtazama akaona ako na huzuni, na akamuuliza, ni nini imefanya roho yako iiname na wewe sio mgonjwa? Bwana apewe sifa. Wakati Bwana ametupea mzigo ya kutenda kazi yake, roho zetu zinainama, wapendwa. Wakati Bwana amekupea mzigo utende kazi, roho zetu zinainama. Wakati huo Nehemia alikuwa amekutana na ndugu yake na akamuuliza, kule Yerusalemu kukoaje? Kwa sababu kuko na mateka walibaki, wengine wakaenda Babylon, na mji wa Yerusalemu ulikuwa umepanguka, kuta zilikuwa zimeporomoka, kila kitu ilikuwa imeharibiwa. Bwana apewe sifa. Na ndugu yake akamwambia, wale wamebaki kule wanakaa kwa hali duni sana, hawana lolote, wanakaa kwa aibu sana. Wapendwa, wakati tuko katika nyumba ya Bwana, kuko na kitu unaangalia uone haiendi mzuri katika nyumba ya Bwana, na ndiposa tuweze kutengeneza. Bwana apewe sifa. Ni vizuri wapendwa, yani tugaikara nyumba ya Ngai tukarora tukona e andu atarathie wega, e kindu kirabatarania. Na ndugu yake akamwambia, watu wetu kule Yerusalemu wanakaa katika aibu sana, kwa sababu kuta za Yerusalemu zimebomolewa na malango yote ya Yerusalemu yamechomwa. Bwana apewe sifa. Na makaburi ya mababu zetu siko wazi, kila kitu inaingia kule, ng'ombe zinakula kule, minyama za msituni zinatembea kule, kwa sababu hakuna ukuta. Bwana apewe sifa. Na Nehemia akasikia amesononeka sana kwa sababu makaburi yanakanyangwa, Kila kitu imeharibika, wale watu hawana lao, wanakaa na shinda sana, wanakaa na taabu sana katika mji wa Yerusalemu kwa sababu umeharibiwa. Hebu fikiria kwako kule umejenga kanyumba kako kazuri sana na ukaweka ukuta, pengine ukaweka tuchupa tumevunja vunjwa huko juu, na mlango ile haiwezi funguliwa, milango ya nguvu. Siku moja ukuta umepigwa, umeporomoka, kila kitu iko kule na kule. Utasikiaje? Utaona kama uko uchi. Bwana apewe sifa. Nehemia akasikia amehuzunika sana, kwa sababu alisema makaburi ya mababu zetu iko kule, watu wetu wanakaa na shinda sana, watu wetu wanakaa na aibu sana, kwa sababu hakuna kitu imewazingira. Bwana apewe sifa. Nasi wapendwa, asubuhi ya leo tumeitwa na Bwana tutende kazi, kwa sababu Bwana ako na sababu nasi. Wakati Nehemia aliitwa na akasikia mwito, na kwanza tuziulize, kazi ya Bwana inafanywa na qualifications gani? Kuko na qualifications tunaitwa kufanya kazi ya Bwana. Naomi, tuko na qualifications tukiitwa tufanye kazi ya Bwana, tunakuanga na qualifications. Yes. Kama umeokoka na unampenda Bwana, ushirika wako na Bwana, that is the first qualification. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Nehemia akasikia msukumo, because he was predestined. He was ordained by God. Na wakati alisikia ripoti ya watu wao kule Yerusalemu, na yeye anakaa na mfalme, akasikia amesononeka sana. Wapendwa, wakati huu tukiwa katika kanisa la Bwana na katika kazi la Bwana, ni nini hiyo tunaona ama tunasikia? Habari gani inatufikia? Tunasikia tunafaa kutenda kazi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa nikapea ujumbe wangu headline tukisema when God calls you to service. Bwana apewe sifa. When God calls you to service, wakati Bwana amekuita utende kazi. Na sisi wote asubuhi ya leo tumeingia katika nyumba ya Bwana kwa sababu Bwana ametuita. Tunampenda Bwana. Ushirika wetu na Bwana ni wa dhamana sana. Bwana apewe sifa. Ni wa dhamana sana. Ndiposa tumeingia katika nyumba la Bwana. And I thank God, especially this last quarter of this year. Tumeona watu wengi wanaingia katika nyumba ya Bwana na wanaona kuko na kitu inahitajika katika nyumba ya Bwana, katika kazi ya Bwana. Ni kweli session clerk ama sio hivyo? Si ni kweli? Watu wametoa mali yao, watu wananunua viti, watu wananunua screens, wanafanya kazi mingi sana katika kazi ya Bwana. Na wakati huu tumefanya uchaguzi ya kanisa, ndio uende ukafanye kazi, ukatende kazi kama vile Nehemia alipewa jukumu ya kuenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Wakati Nehemia alienda mbele za mfalme, mfalme aliona kuko na kitu inamsumbua. Bwana apewe sifa. Wapendwa, tukiingia kwa nyumba ya Bwana kuko na kitu inatusumbua. Unakaa chini, unasikia kitu haiendi vizuri. Kama unasumbuka na kitu moja katika nyumba ya Bwana, Bwana anakupea huyo msukumo, enda utende kazi. Bwana apewe sifa. Ukuta wa Jerusalem ulikuwa na milango mingi sana na ilikuwa imebomolewa, ikaangushwa na ikachomwa na moto. Na wakati Nehemia aliomba ruhusa kwa mfalme, Na akapewa ruhusa, akaambiwa kwenda. Na tumeona mfalme akimuuliza utakaa huko siku ngapi? Bwana apewe sifa. Alipewa msukumo ya kuenda kuorganize kujenga ukuta wa Yerusalemu. Wakati aliingia Yerusalemu, alikaa siku 3 akifikiria. Bwana apewe sifa. Akajipanga kwa akili yake, na usiku mmoja akaamuka, akateremuka, akatokea na mlango fulani inaitwa the Valley ama Bondeni, mlango ya Bondeni, na akatoka akazunguka mji wa Yerusalemu. Bwana apewe sifa. Wapendwa, wakati Bwana amekupea jukumu ya kazi yake, usiende kuuliza advice. Bwana apewe sifa. Usitembee tembee ukiuliza advice, nifanye nini? Ndiposa Nehemia alitembea na walinzi wake, hakuuliza advice. Alitembea na walinzi wake usiku, akaangalia, akaangalia, akaangalia. Na ni vizuri sana kwa sababu hatuambiwi ukuta wa Yerusalemu ulijengwa na budget ya pesa ngapi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Amen. Hatuambiwi ukuta wa Yerusalemu ulikosti pesa ngapi. Kwa sababu gani? Wale watu walibaki Yerusalemu. Wakati Nehemia alifika kule na akawaambia sasa ni kujenga. After assessing, aliassess the damage na akatokea na akaambia watu wake sasa ni kuanza kujenga ukuta. Bwana apewe sifa. Si tumesikia kwa masomo, aliomba barua ya kupeleka kwa wenye misitu ndiposa akubaliwe kukata mbao. Bwana apewe sifa. Na akakubaliwa. Na hata hizo mbao atuambiwe zilikuwa za bajeti ya kiasi gani. Wale watu walikuwa Yerusalemu wakazitoa. After the assessment, ukuta wa Yerusalemu ulijengwa na 52 days. The span of time tunaambiwa yes, lakini budget hatuambiwi ilikuwa ya pesa ngapi. Bwana apewe sifa. Wapendwa, wakati tunaona kazi ya Bwana ikiharibika, hatupigi budget. Bwana apewe sifa. Wakati huu tuko na funds drive kama vile umesikia clerk akisema tuko na milioni 4.5. Wewe ukiwa katika district, ukiwa katika kikundi, ukiwa mmemba wa kanisa la PCEA Kahawa West, usikilize jukumu gani Bwana anakupea. Bwana apewe sifa. Bwana anakunenea, anakuambia 10,000, 2,000, 5,000, 30,000 upeleke katika kazi ya Bwana. Watu wa Yerusalemu walikuwa wanafanya kazi na familia. Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, familia yako inafanya nini? Sisikii mkiulizana familia yako imefanya nini katika kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Hizo familia zilikuwa zinashikana. Familia ya Gachina inajenga hapa mpaka kwa barabara. Na wakijenga walikuwa wanajenga na wanafika hapo wanaweka mlango, very strong doors. Bwana apewe sifa. Yerusalemu ilikuwa na milango mingi sana. Wakijenga familia moja ikifikisha pahali wanaweka mlango, wanaweka bolts, wanawacha hiyo familia ingine inafanya nini? Inaendelea. Wapendwa, familia zetu ziendeleshe kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Yes, kwa sababu tumebarikiwa. Hao watu na aibu zao hawakukaa waone, wangoje ati watu watakuja kutujengea. Hakuna watu watakuja kutujengea Kahawa West. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu ninangoja atuletee 250,000 ya district ya outreach. Ni sisi wana outreach tujipange, na tuko pahali by the way. Bwana apewe sifa.
Na wewe kama familia, kama member wa district, unasukuma kazi ya Bwana. Na kusukuma kazi ya Bwana ni kufanya nini? Ni kutoa mali yako. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na milango mingi ya Yerusalemu. Kulikuwa na milango mingi sana. Kulikuwa na sheep, kulikuwa na sheep gate, kulikuwa na milango mingi sana. Kuko na Dung Gate, kulikuwa na Valley Gate, Fountain Gate. Familia yako itajenga wapi? Bwana apewe sifa. Familia yako itafikisha wapi? Ni vizuri kama kanisa na members tupewe jukumu, na ukisikiliza Bwana, hiyo jukumu amekupea ya kufanya nini? Ya kuendesha kazi yake. Tuendelesha kazi ya Bwana. Unajenga ukuta pahali unaweza. Bwana apewe sifa. Kana tigwendo angai. Ni. Na tunabarikiwa. Unajenga, unafikisha pale. Na malango hayo ya Yerusalemu ilikuwa inajengwa na beams. Kama unajua bao inaitwa beam. Hiyo bao ni mzito sana. Bwana apewe sifa. Meaning hawakuwa wananunua vitu za bei wasiwasi, bei ndogo ndogo. Walikuwa wanaweka vitu za bei kali. Bwana apewe sifa. A whole truck of a trailer moja haiwezi beba beams 100 because they are so heavy. Na kuwa heavy means ni kitu ya dhamana. Bwana apewe sifa. Na sisi wakati tunafanya kazi ya Bwana, wacheni wapendwa, tufanye kazi ya dhamana na Bwana atatubariki. Bwana apewe sifa. Asante. Nehemia akaita hao watu wote wakajenga 52 days. 52 days ni miezi ngapi? Beatrice, ni miezi ngapi? 52 weeks. Karibu miezi 2-3 hivyo, si ndio? Na sisi tunafanya kazi ya Bwana na upendo. Tukiambiwa ni 4.5 tunajipanga, tunakuja, tunamaliza. Bwana apewe sifa. Na wapendwa, wacheni nimwambie, usindanganywe na mtu ukiambiwa umepeleka pesa yako kanisani inakuliwa. Bwana apewe sifa. Toa pesa yako, fanya kazi ya Bwana. Maswali baadaye itakuja kwa haitakuja kwako, si ni kweli? Yes, tufanye kazi ya Bwana. Mambo hayo mengine tuachane naye. Na ndiposa Nehemia akapanga watu wake wafanye kazi na upendo. Ndio walikuwa wananunua bolts, wananunua hizo beams, mbao za bei kali kali, na akimaliza ukuta sehemu fulani anaweka mlango. Na sisi the same, tukimaliza kazi ya Bwana, hiyo ni tiki kwa Bwana. By the way, Bwana apewe sifa. Ukifikisha hapo, Bwana anakutikia. Familia ya Naomi inachukua, inafikisha pale, inaweka mlango, inapigilia bolts, inaweka kila kitu, inaondoka. Bwana apewe sifa. Na ziko kwa Biblia, familia si zile zilikuwa zinajenga ukuta wa Yerusalemu. Be counted as one who did and worked for the Lord. Bwana apewe sifa. Ni vizuri wakati unahesabiwa katika kazi ya Bwana. Kazi ilifanywa ya kujenga kanisa, kazi ikapangwa ya kujenga ukuta ya kanisa. Your tick is there, your tick is there, you are ticked. Na Bwana anaweka rekodi juu mbinguni. Bwana apewe sifa. Yes, hakuna mtu, tusiseme ni viongozi wale walichaguliwa 2026 ndio wanaenda kufanya kazi ya Bwana. Sisi wote tumebarikiwa kama vile watu wa Yerusalemu, na tunasikia ni mateka na ni wale mabaki, wale walibaki Yerusalemu ndio waliinuka na kutenda hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Lakini kwa hiyo kazi na katika kazi ya Bwana hatukosangi watu distractors. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako usisikilize distractors ama watu waku Usisikilize nini? Distractors. Sema distractors wanaitwaje na Kiswahili? Wanaitwaje? Hiyo distractors. Msiwasikilize kwa sababu umepanga vile utafanya kazi ya Bwana. Mwingine anakuja anakuambia hehe, hapana, hehe, hapana. Ukipanga kufanya kazi yako, fanya kazi yako ukisikiliza Roho wa Bwana. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na Sanballat, kukawa na Geshem na Tobia. Walikuwa wanaitana wakati walisikia ukuta wa Yerusalemu unajengwa, wakajipanga, wakaita Nehemia. Si wakati mwingine tunaitangwa tukanunuliwa kachai, mtu akwambie vile utafanya kazi na vile hiyo kazi sio mzuri. Bwana apewe sifa. Si ndio wapendwa? Unaitwa ukanunuliwe kachai ndio uambiwe vile hiyo kazi unapanga kufanya sio mzuri. Ukisikiliza sauti ya Bwana, distractors unawaweka kando. Lakini kubarikiwa ni wewe, kwa sababu au kusikiliza sauti za distractors. Sanballat was there, na wakicheka, wakikenjeri Nehemia, hii ni kazi gani unaenda kufanya? Ukuje tukutane kule, tukupee mipango ama tuongee. Walikuwa, by the way, walikuwa nasema ukuje tuongee. Ni watu wengi wana distract mwito wa Bwana. Ambia mwenzako usisikilize. Yes, hiyo mwito wa, kwa sababu Bwana amekuita na kusudi ufanye kazi yake, na kazi ya Bwana iko na reward. Nehemia akakataa. Aliitwa mikutano tatu na akakataa. Wanamwandikia barua, kuja tukutane, kuja tuongee, kuja tukwambie. Nehemia akakataa kukutana na Sanballat, Tobias na Geshem. Alikataa kukutana na wao. Nasi wapendwa, wacheni tuwache kukutana na distractors. Wale watu watakuja kututoa katika maono, kusikiliza sauti ya Bwana. Roho anatuambia nini? Tujenge kanisa. Distractor inakuambia hapana, usijenge kanisa. Unajua ulitoa pesa yako, hatukuiona. Tusisikilize distractors. Bwana apewe sifa. Na katika kazi ya Bwana na hata kazi zetu kuna kuanga na masanballat wengi sana. Bwana apewe sifa. Tuachane na masanballat, tuachane na matobias katika kazi ya Bwana. Tuachane nao akina Geshem, wanatupea advice otherwise. Tusikilize sauti ya Bwana. Bwana apewe sifa na tutabarikiwa. Kazi ya Bwana iko na baraka. Na Tobias na Geshem na Sanballat hawakupata kumuona Nehemia hata siku moja. Bwana apewe sifa. Na wewe ule mtu anakuita ama ule mtu anakuletea maneno katika kazi ya Bwana, katika kazi yako, hata familia by the way zinakuanga na masanballat. Si ni kweli? Yes, mtu anakuonyesha huyu bwana yako, huyu bibi yako anakaaje, mke wako anakaaje. Masanballat wako kule. Wapendwa, wacheni tusikilize sauti ya Bwana na tutabarikiwa, kwa sababu hakuna kitu, hakuna mtu ana baraka za Bwana. Bwana apewe sifa. Tumebarikiwa na tumebarikiwa kutosha, lakini tukisikiliza sauti ya kina Sanballat, sauti za kina Tobias, tutaanguka na to lose our focus. Bwana apewe sifa. Tufanye kazi ya Bwana na tutabarikiwa. Kazi ya Bwana iko na reward, iko na malipo. Unaweza fanya kazi ya shetani. Shetani anapeanga watu kazi zake mingi sana. Tukiingia kwa kanisa, unapewa kazi ya shetani, we ni kuangalia alikuwa akiomba akisema nini, alikuwa amefunga macho, mhubiri alisema nini, mchungaji anafanya nini, chairman wa kanisa anafanya nini. Unaandikwa na shetani. Kazi haina mshahara.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Wacheni tufanye kazi ya Bwana, iko na malipo, kazi iko na mshahara. Bwana apewe sifa. Tuachane na kazi za Sanballat, kazi za Tobias, kazi za kina Geshem. We have the focus. Tukue na focus ya kutenda kazi ya Bwana. Katika hiyo somo tumesoma sehemu ya mwisho inatuambia kutakuwa na kumbukumbu. Nehemia akawaambia, kwa sababu waliendelea kucheka na kuwakejeli, Nehemia akawaambia, sisi tunafanya kazi yetu na Mungu wetu atatubariki, atatusaidia. Bwana apewe sifa. Ni nani atakusaidia wakati unafanya kazi yako? Si ni Mungu? Wakati unafanya kazi ya Mungu, ni Mungu anakusaidia na ni Mungu anakubariki. Kazi ya shetani haina reward. Wakaulizwa, ni kumbukumbu gani mtakuwa nayo katika kujenga ukuta wa Yerusalemu, ama to rebuild that city of Jerusalem, itakuwa kumbukumbu gani? Hebu jiangalie ukikosa katika kumbukumbu la kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako, wacha tukue katika kumbukumbu ya kazi ya Bwana. Tukue kwa kumbukumbu, yaani tu hesabiwe wakati kila kitu imefanywa kwa hii kanisa, ikihesabiwa ulikuwa hapo. Bwana apewe sifa. Imagine ole wako ukikosa katika kazi ya Bwana. Waliulizwa kumbukumbu yenyu itakuwa gani? Ni nini mtakumbukwa nayo katika hii kanisa, katika kujenga mji wa Jerusalem? Utakumbukwa na nini? Utakumbukwa na kuenda kuongea kwa barabara ati walikuwa wameitisha milioni 5, walikuwa wameitisha pesa hii, sijui hawakupata, unaona hawakupata. Hiyo kazi haina malipo. Bwana apewe sifa. Tusikize sauti ya Bwana. Irrespective uko wapi, hata pahali unashinda katika kazi yako, Bwana ananena, sikiliza. Ukipata 500 yako, mtu asikwambie usiende na sadaka kanisani kwa sababu pesa ni ndogo. We ngojea siku ile utapata 5,000 ndio utapeleka sadaka, ndio utapeleka tithe kanisani. Hizo ni sauti za Sanballat, na tuachane nazo katika jina la Yesu Kristo. Tusikilize sauti ya Bwana na ndiposa tutapata baraka. Na wakati Bwana atasimama na kumbukumbu lake, kila mmoja wetu atakuwa kwa kumbukumbu la kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa, kwa sababu Bwana ametuumba, kwa sababu ako na sababu ya kutuumba na kutuokoa, ndiposa tutawekwa katika kumbukumbu ya kazi ya Bwana. Bwana apewe sifa. Wakati nilikuwa nafikiria hii kuitwa, mwito, kuitwa katika kazi ya Bwana, mara mingi tunasikia sauti, tunasikia ni kama ni kweli, ni kweli, ni kweli, sio kweli, eh? Ni vizuri tusikize kazi ya Bwana vizuri. Bwana apewe sifa. Na Bwana atatudirect, Bwana atatuongoza.